Anaongoza ligi kwa sababu ya huyu kocha.
Wanamlalamikia baadhi ya
Ni kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivi hawajayazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajayazoea, lakini mimi nawaambie tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Young Africans?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga wamekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi warekebishe yale makosa, wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu. Kila mmoja kapaisha. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu.
Buba Chame ameingia dakika kadhaa, vipi?
Brother, unavotaja Buba, mimi namuona Mbappe. Buba hatari huyo. Buba ni mtamu akitokea pembeni. Buba hatari, Buba anajua. Buba baada ya kuvuta, unajua usikie kwambie. Mchezaji anaweza akaenda kucheza asifunge, lakini kazi yake akawa amepewa maelekezo na kocha kwamba kawasubaze mabeki, tanua uwanja ili hapa katikati watu wapate nafasi. Kwa sisi ambao tunajua mpira tunamwangalia Buba tunasema ametimiza majukumu. Katanua uwanja, Allan Okello kaingia kati, mabeki wanamkaba Buba, kafunga Okello. Fresh.
Vipi kipindi Yanga yuko bila bila wanalunya Seroni, kwenu mlikuwaje?
Tulikuwa tunashangilia, tunasema Mungu ibariki hivi hivi, Mungu ibariki hivi hivi, kwa sababu unajua kama Yanga ingeangusha alama mbili bado mbio za ubingwa zingekuwa kwa yoyote. Lakini Yanga anavyoendelea kushinda, hii sio vita ya magoli, hii ni vita ya alama tatu. Unatia goli moja, unaweza kulilinda, unapata alama tatu fresh, unasonga mbele. Mechi zimebaki chache. Nitumie fursa hii kuambia wananchi, kuna uwezekano mkawa mnaona goli 2 1 3, goli 2 1 3, msishuhudie tena goli 7 10, kwa sababu hii ni vita ya ubingwa. Watu wanalinda alama tatu. Huwezi kufunguka kizembe ukaja ukachomolewa goli, watu wakazuia shughuli ikaisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mpira wa utofauti wana Yanga watakuja kukutana nao.
MCHOME, mimi narudi swali langu, mimi bado nataka nikusikie maoni yako. Kauli ya Khalid Chukuchuku kwamba baada ya jioni ya leo viongozi wa Simba watampigia simu kumpongeza baada ya kuwazuia Yanga.
Hata hivyo inabidi wampigie wampongeze, kwa sababu timu ambayo inashuka daraja kufungwa goli moja na timu inaongozwa ligi inabidi wampongeze, kwa sababu ukiangalia Yanga anaongoza ligi. Kwa hiyo kumfunga goli moja timu inayoshuka daraja inabidi apongezwe, sio kazi ndogo. Leo KMC ameingia na nidhamu, kakaa nyuma, kazuia. Na unajua kabisa Yanga roho yao Pacome. Unajua Pacome ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga. Ana uwezo wa kufungua ile backline. Baada ya Pacome kukosekana, unaona upande wa wing backs ilikuwa imelega. Kwa hiyo kweli leo Khalid Chukuchuku ajipongeze, amefungwa goli chache na timu iliyo bora.
Sasa kwa nini mnawatuma wengine nyinyi mlishindwa kuimaliza ikawa?
Na mimi ndo nawaambiaga wanangu, huu ugomvi kila mmoja apambane kivyake, kwa sababu kila tunayemtuma anapigwa. Ina maana Yanga akabidhiwe kombe, maisha mengine yaendelee. Kila mmoja, mimi wanangu wa betting, wanangu wa mikeka, watie tu mikeka hadi ligi inaisha, wampe Yanga ashinde au asuluhu, kwa sababu Yanga hawezi kufungwa. Unakula hizi mechi 10 zilizo, mechi 9 zilizobaki, umpe Yanga ashinde au asuluhu, unakula hadi unamaliza ligi.
Mechi si bado, lakini Kwa nini?
Yanga hawezi kufungwa wala hawezi kufungwa mechi zilizobaki.
Leo jioni mnacheza na JKT Tanzania pale kwenu, wote mpo nyumbani.
Wote home ground. JKT inategemea, kwa sababu unaona Yanga performance iliyoonyesha ni mchoko wa dabi. Sasa udhani Simba tutakuwa tuna hali gani? Kwa hiyo ina depend na JKT wataonesha ugumu kiasi gani. Kama JKT akipambana mechi inaweza ikawa ngumu.
Kama
JKT akipambana, akisema naenda kupambana, mechi ngumu.
Mchome, mimi nataka mzungumzie Depo kwa japo hata kwa uchache.
Akipambana Hajafunga.
Kwako ni mchezaji wa namna gani mpaka sasa?
Mzuri, si forward, mshambuliaji mzuri. Ngoja nikwambie KMC jamani, hata kama inashuka daraja lakini timu iliyokuwa ligi kuu sio timu nyepesi kusema kwamba ukaenda ukapiga ukapiga ukapiga. KMC hajafungwa goli 7 msimu huu, sijaona. Kwa hiyo ni timu ngumu.
Bwana, shukrani.
Pamoja pamoja.